Lakini sisi kama viongozi tujiepushe sana kutengeneza fitina na majungu dhidi ya watumishi wenye uwezo, kwa sababu fitina na majungu zitaishia hapa hapa duniani, na kila mmoja wetu akumbuke kwamba dunia hii tunapita. Tutakuwa na dhamana kubwa tunayoibeba kesho kama tutatumika kuwakandamiza watumishi wenye sifa, wenye uwezo, na kuwatengenezea majungu na fitina, maneno ya uongo kwa viongozi ili wasipate nafasi katika baadhi ya maeneo. Nimeyakuta haya huko nilikotoka. Kwa hiyo niwaombe kama viongozi tusitengeneze fitina na majungu dhidi ya watendaji wazuri wa serikali ambao wao ndio msingi wa kusimama kwa serikali, ndio msingi wanaisaidia serikali hii kusimama, na bila wao pengine katika maeneo yetu tusingeliweza kufanya vizuri. Na pengine hao ambao tumekuwa tukiwasema vibaya wakiondoka katika nafasi zile, tunakiri kabisa maeneo yetu hayaendi vizuri, utendaji wetu unadorora. Kwa hiyo tutumie nafasi tulizonazo ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kama viongozi katika maeneo yetu, pale ambapo tunahitaji kufanya pengine kukaimisha watu katika eneo, basi tulete wale wenye sifa. Pale ambapo tunahitaji kuwateua watu kwenye baadhi ya maeneo, tulete wale wenye sifa. Tupunguze fitina, majungu na kuwavuta shati na kuwakatisha tamaa watendaji wazuri wa serikali, watumishi wazuri ambao wamekuwa wakichapa kazi. Hali hii imewakatisha tamaa Watanzania wengi. Tukielekea miaka 60 ya uhuru wetu, wapo watumishi wengi wamesononeka ambao walitoa jasho na machozi katika utendaji wa serikali kwa kipindi kirefu, miaka 40, miaka 35, miaka 50 wakihudumu katika serikali mbalimbali, toka serikali ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne na hii awamu ya tano na awamu ya sita. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunatenda haki, tutende haki. Na sisi kama viongozi ambao tunahusika moja kwa moja katika kuandaa watu na kuwaleta katika nafasi hizi za mapendekezo ili tuweze kuwateua kwenye baadhi ya maeneo, tuhakikishe tunatenda haki. Na kila mmoja wetu ajue dunia hii ni dunia ya kupita, na kazi hizi ni kazi za kupita tu. Hakuna yoyote kati yetu atakayedumu katika kazi hizi miaka 100, miaka 50, hayupo. Hayupo. Leo upo, kesho haupo. Lakini ujue kwamba kila mmoja wetu ajiandae. Ajiandae kwa sababu kesho sisi ni wastaafu watarajiwa. Sisi sote ni wastaafu watarajiwa.